Kwenye makala ya siku, suala la malisho ya mifugo kwa jamii za wafugaji kaskazini mwa nchi linazidi kuwatatiza tangu jadi. Kwenye makala ya wiki hii ya Mwanamke Bomba, tunamwangazia Dorcas Lolngojine, mwanamke aliyejitolea kuwahamasisha wafugaji katika kaunti ya Samburu kupanda nyasi zinazostahimili kiangazi ili kujihakikishia malisho ya kutosha na kusuluhisha mizozo ya kijamii ya kila mara yanayosababishwa na uhaba wa malisho. Dorcas huendesha kampeni yake sehemu za malisho anakotangamana na wafugaji, na wakati mwingine analazimika pia kupiga kambi na wafugaji malishoni kwa siku kadhaa akiendeleza kampeni hizo. Hii hapa simulizi yake.
Jina langu ni Dorcas Lolngojine, mama ya watoto wawili, na nafanya kazi ya kuhimiza ama kufunza wafugaji jinsi ya kuhifadhi nyasi katika nyanda za malisho. Wazazi wangu ni wafugaji na nimezaliwa katika area ya wafugaji. Nimefanya kazi hii kwa miaka 8 sasa kutoka 2017 vile nilitoka tu fresh from campus, na nimeona imesaidia sana. Kama mwaka uliopita, miaka 3 uliopita tumekuwa na jilali sana. Lakini kwa area zingine tumefaulu na tumeweza kuweka ng'ombe yetu karibu na nyumbani. Kwa hiyo wakati hata ile tulikuwa kabisa hatuna nyasi. Nikiondoka kwangu mara mingi mimi hupenda kukaa katika mahali kuna jamii kwa sababu nafanya kazi na groups tofauti tofauti. Nafanya na wamama na wazee. Na hao wazee wanatusaidianga sana kupanga malisho. Pia nafanya na warani. Warani mara mingi hapa ama Young Moran Herders wanakuanga, hawa ndio wanakuanga wachungaji. Naondoka kwangu nyumbani, halafu naelekea mahali wafugaji ama wachungaji wana lisha ng'ombe, na huwa inanisaidia kupata muda wa kutosha na wao wa kuwaelimisha kuhusu umuhimu wa kupanda nyasi na pia umuhimu wa kuweka mpango. Pia saa zingine nahama na wao kwa sababu wanaenda wakilisha mahali kuna nyasi, so pia nalazimika kuenda nikikamp mahali wako. Na kando na hayo, saa zingine inanibidi hata nikutane na wao wa usiku na tunajadiliana zaidi. Saa zingine pia mchana na wanapatana na wamama. Kina mama pia wako na jukumu ya kulinda hizi nyanda, na napatana na hawa na pia nawapea hawa mafunzo ya kufanya, ya kutengeneza ile mahala vimeharibika karibu na nyumbani. Kabla nianze kufanya kazi hii, nilikuwa naona community yangu walikuwa na shida sana, kwa sababu tulikuwa tunapoteza watu wetu na hiyo ilikuwa inauma sana. Mimi nikajitolea kama mama nikasema ni mzuri nifunze jamii yangu kuhifadhi nyanda zao, kupanda nyasi na kuwa na ile nyasi yao ya kutosha karibu na nyumbani, wasihame kwenda kuleta vita na kupigana na jamii zingine. Kazi hii nimefanya, tumeona matunda kweli, na hiyo imefanya jamii pia wanikubali na wazee pia wamenibariki, wamenipea ile baraka. Changamoto ziko. Kwanza kabisa kazi hii vile mnaona nalazimika kupiga kambi huko. Mimi ni mama, mimi ni I'm also a wife, lakini najipata hata nimekaa hapa siku 7 sijapata kwenda nyumbani kukaa na familia yangu. Changamoto nyingine, hizi area tunafanya kazi ni area hata saa zingine haina network, haina huwezi piga simu, unatembea tu kwa kichaka.
Naweza sema hii kazi iko na changamoto kubwa sana, sababu mara mingi Dorcas anakuja nyumbani kama amechoka, na inabidi nimu encourage asi give up na kuwe na passion, kwa sababu tumeona ile matunda amesalisha katika jamii ya Wasamburu.
Tumeweza pia through Northern Rangeland Trust kuelewesha community yetu kuzalisha carbon, na wameweza kupata faida na walipata pesa, na hiyo pesa wametumia kufanya miradi mbalimbali katika community.